Sallallahu ala Muhammad. Utulivu uendelee, tunaomba utulivu uendelee na umakini uendelee. Mheshimiwa mtendaji kata wetu Shamsham, tunampa maiki hii tayari kwa protokoli ya viongozi wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilikuwa niongee kabla ya shekhe, lakini sasa kwa sababu ameshamaliza, hapa tutimize wajibu tu. Kwenye hadhara hii tumejitahidi pia kushirikiana na Ustadh Ashraf kualika mpaka waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini kulingana na majukumu ambayo yako nje ya uwezo wake, kesho tunampokea naibu waziri mkuu wilayani, na yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Leo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wanakuja kuangalia maandalizi yalivyo. Kwa hiyo akasema tupokee salamu zake, lakini pia amemtuma mwenyekiti wa halmashauri leo awe na vyeo viwili, mwenyekiti wa halmashauri lakini na kaimu DC kwa siku ya leo. Kwa hiyo kama kuna mizigo kama ulivyosema, maana yake leo mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri atabeba mizigo mizito kweli. Na sisi kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya shughuli hii pia tuliandaa taarifa ya kumpongeza pia kama ulivyompongeza, lakini kwa kuwa serikali lazima itimize la kwake, ni kuombe sasa kama utaridhia tumsomee taarifa yake, tumkabidhi taarifa yake, ili basi kama atampelekea mwenyewe sasa ni protokoli atakavyofika kule, lakini ridhaa kama unaturuhusu basi tusome hiyo taarifa. Taarifa tumeandaa fupi tu, lakini yenye vipengele vingi. Taarifa imeandaliwa kama ifuatavyo: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Halmashauri ya Wilaya ya Lushoto, Mkoa wa Tanga. Taarifa fupi ya hadhara ya maulidi ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Lushoto leo tarehe 21 mwezi wa 9 2024 hapa Hondelo, kijiji cha Ungo, kata ya Mlola. Utangulizi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hadhara hii ni ya tano tangu kuasisiwa na wazee wa mji huu ambao wengine kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu wametangulia mbele ya haki na wengine bado wapo, Mwenyezi Mungu aweke mahali pema peponi wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki na awape umri mrefu na wenye manufaa wazee wetu waliobaki ili tuweze kufaidika na matunda yao. Amin. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo kuu la hadhara hii ni kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwaunganisha Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu kuwa pamoja, na pia kuhamasisha na kusimamia amani, utulivu, usalama wa watu na mali zao bila kujali dini zao wala kabila zao, pamoja na kuhamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo kwa ujumla. Mafanikio. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mafanikio makubwa kupitia hadhara hii ni pamoja na kujengewa msikiti mkubwa wa Ijumaa ambao utasaidia wanafunzi wetu wanaosoma katika madrasa hii pamoja na waumini wote wa eneo hili kutopata shida ya kufuata swala ya Ijumaa maeneo ya mbali. Na zote hizi ni jitihada za Ustadhi Ashraf, maustadhi wenzake pamoja na baraka za wazee wa mji huu kutafuta wafadhili mbalimbali ambao wameweza kutusaidia katika ujenzi wa msikiti huu hadi kufikia hatua kama tunavyoiona. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe wale wote ambao wamefanikisha ujenzi huu hadi kufikia hatua hii tunayoiona.
Changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, panapo na mafanikio na changamoto pia hazikosekani, kwamba katika madrasa hii tunao wanafunzi wapatao 80 ambao pia hutoka maeneo mbalimbali kuja kusoma katika madrasa hii, jambo ambalo husababisha kukutana na vishawishi mbalimbali pindi wanapotoka majumbani kwao kuja madrasa na wanapotoka madrasa kuelekea majumbani kwao. Kupitia vikao mbalimbali vya kamati za maustadhi pamoja na ridhaa za wazee, tumekuwa na shida ya bweni moja litakalochukua wanafunzi hao na kuwapunguzia adha ya kwenda na kurudi, badala yake wabaki hapa hapa. Na thamani ya bweni hilo ni takribani milioni 160. Hivyo tunaomba ikikupendeza utuendeshee harambee katika jambo hili, au hata ukitupatia mfadhili tutashukuru, na Mwenyezi Mungu akuwezeshe katika hili insha Allah. Shukrani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza tuanze kukushukuru wewe mwenyewe binafsi, Sheikh Yusufu Kidago, Sheikh Saidi Ali Hassan, Sheikh Hassan Huzaima, Sheikh Shwaib Huzaima, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, na wote ambao tumeweza kuhudhuria katika hadhara hii. Itoshe tu kusema tunatambua uwepo wenu, kwani mmekubali kuacha shughuli zenu na kuja kushiriki nasi katika hadhara hii kubwa kabisa ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika sisi hatuna cha kuwalipeni isipokuwa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndiye atakayejua anawalipa nini. Kipekee kabisa tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwajali wananchi wake na kuwapelekea maendeleo pamoja na kutuletea viongozi mahiri wa kusimamia miradi ya maendeleo ndani ya serikali yetu. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hadhara hii ni sehemu tu ya hadhara ambazo tumezitumia kuifahamisha jamii juu ya matukio muhimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, kwamba tuko tayari kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kuanzia tarehe 11 hadi 20 mwezi wa 10 mwaka huu kwa wale wenye sifa, na pia tuko tayari pia kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa niaba ya kamati ya maustadh Hondero Ungo Mlola na kwa niaba pia ya Ustadhi Ashraf mwenye namba ya simu 0783 67 00 34, naomba kuwasilisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tumswalieni Mtume Muhammad. Mbona tumekuwa wanyonge katika kumswalia Mtume Muhammad? Sallallahu ala Muhammad.
Baada ya kuwasilisha taarifa, naomba sasa nichukue nafasi hii kuwatambulisha viongozi wa serikali tuliopo kwa kifupi sana. Tunaye Mheshimiwa diwani wa kata yetu hii ambaye pia leo amepata jina jipya Machachari, na nitalitumia Sheikh kwa lengo la kufanikiwa zaidi, nitalitumia hata huko kwenye vikao vyetu. Atasimama kwa ajili ya kutoa salamu na pia kumkaribisha mwenyekiti wa halmashauri aweze kuzungumza chochote. Lakini pia nimemwona Mheshimiwa diwani wa kata ya Shume, mara nyingi anakuja kwenye eneo langu, ila leo nikasema lazima nimtaje. Huyu si tu diwani wangu kwa kitu ambacho watu hawakifahamu, lakini huyu mzee Ndiye anayesababisha napikiwa ugali. Mimi nimemuoa mwanaye. Kwa hiyo akija hapa nikimuona nafaa kutetemeka, lakini kwa kuwa amenipa kazi basi atanivumilia tu. Leo tuko naye kama mheshimiwa diwani wa kata ya Shume. Nimkaribishe sana kwenye eneo langu la kazi. Na baada ya hapa sasa, mheshimiwa diwani, nikuombe usimame kwa salamu ya dakika moja au mbili kulingana na muda, alafu baada ya salamu umkaribishe mwenyekiti wa halmashauri aweze kuzungumza. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya Lushoto, Sheikh Yusuf Kidago, ulionipa jina Machachari nashukuru na nimelipokea. Kwa kuwa siku ile wakati unaondoka ndio umenipa jina pale pale. Naona ulikuwa umekalili. Ni kwamba jina nitakuwa nimelipokea na lisio la Machachari ile la kufanya kazi. Nitakuwa nimelipokea kuanzia leo diwani Machachari. Ndugu zangu mashehe ambao mko kwenye jukwaa kuu, wazee wa Hondelo na Mlola kwa ujumla, niwashukuru kwa kuhudhuria katika hadhara hii. Lakini kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa halmashauri, mimi ninajua unaposifiwa na shehe kama ukaenda kulala kwamba kumbe nimesifiwa basi kazi isiendelee, lakini kwa kwamba shehe, mimi na mwenyekiti ule tunaongea hata saa 7 usiku, ni wapi tupite, ananishauri na ninakubali ushauri wake. Ndio maana unaona haya ambayo tumeyafanya. Na hata kabla tuyafika hapa tulikuwa tunaangalia swala la umeme. Wakati tunakunywa chai pale, jenereta ilizimika, pu, akaniambia kumbe huko hakuna umeme. Nikamwambia ni vile ambavyo tumeagana mwaka ule kwamba Mungu amekuonyesha kwamba hakuna umeme, amekuonyesha Sheikh Kidago akiwepo. Sasa najua amezingatia, atakuja kulisema baadaye. Na bahati nzuri ukaja ukalisema. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mashehe, Sheikh Yusuf Kidago kuja hapa Hondelo kwa mara ya kwanza na mara ya pili mpaka leo mara ya tatu, wakati ambapo mmehesabu ukiwepo. Wallahi kwa mabadiliko mengi yamekuja kujitokeza. Ulikuja mara ya kwanza msikiti pale chini ulikuwa unaingia kiubavu ubavu. Leo uko kama huu hapa, na mliombea jiwe moja tu na Mungu amekubali, msikiti uko vizuri. Mmekuja hapa tumeweka jiwe la msingi, leo ni msikiti wa kisasa. Ukienda kuangalia kwa tarafa ya Mlola hauna mwenzake. Lakini umekuja muda mfupi tu sasa hivi hapa ukigusa kila sehemu maji yanatoka. Ni kwamba kwa madua yako na baraka zako Mwenyezi Mungu amekubali. Lakini sasa nimuombe mwenyekiti wa halmashauri. Ukija Hondelo swala kuanza kuulizwa, zamani ilikuwa ni barabara ni lini? Sasa hivi limetoka. Ukipanda huku utaulizwa umeme ni lini? Yaani imetoka kwenye barabara wanaingia umeme ni lini? Na mimi naambia ngoja nikumuulize kaka wangu. Mheshimiwa, swala la umeme kwa Hondelo na Muheza na maeneo mengine kwenye kata hii inakuwa ni changamoto, kwa sababu umeme uko makao makuu tu ya kijiji. Nikuombe hili mwe kama rafiki yangu, lakini kwa sababu najua unaweza. Mheshimiwa Sheikh Yusuf Kidago, wakati mkandarasi tunampata ametuwekea kigezo kimoja, akasema bwana, bila kupata hela nasubiri mpaka nilipo ndio niende. Lakini bwana akaniambia, wewe bwana ni Muislamu, kuna hadithi moja mnaisema kule inasema inna ahada kana masul. Nisipokamilisha moja nitaenda kusema nini siku? Sheikh Kidago anakuja ataniuliza, nitamjibu nini? Kaambia wewe mkandarasi usije ukaacha nikamwona Sheikh Kidago na kukopesha milioni 5 hizi uanze hii kazi, ili asije akaja kuniuliza. Kwa mpaka hali unayoiona hapa kwamba yeye amejitoa kwa mkono mkubwa sana, kwamba ameamua kutoa kwanza za kwake, baadaye ndio tumrudishie sisi kama halmashauri, lakini za kwanza kutoa ni za kwake. Tumshukuru sana kwa hilo kwamba tumefikia hapo, na hajaishia kwamba barabara ishie Hondelo, inaendelea sasa. Ukipanda hapa mpaka huko juu barabara itakuwa inaendelea inafika sehemu husika. Kwa kuwa hii hadhara si ya kisiasa, ni hadhara ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini imepitia maneno ulikuwa umeyazungumza kwamba huyu bwana Mbaruku ni mfano wa kuigwa, kwa sababu na udogo wangu unapomshauri jambo na yeye pia nalikubali. Jana tu usiku nilikuwa nampigia simu, bwana, unajua hizi hadhara hapa ndio ziko mbili na nyingine. Ukishaona hii kuna nyingine, hiyo nyingine ndio imrahisha huyu. Tusipofanya hiki hawa watalaumu. Lakini akanikubali. Naona wakati tunakuwa pale tulifanya kikao kandani, lakini ushauri wangu pia aliukubali, na wale watu pia wameambia na nitawaunga mkono kwamba maudi yale yafanane na hayo huko juu. Baada ya kuwasema hayo, niwashukuru sana wote ambao mmehudhuria. Lakini shehe, ikiwezekana baada ya mufti yule kuzungumza, kwa sababu anataka kwenda hija, basi umuombee dua. Nataka alitadi aende kukamisha nguzo ya 5, akaende akahiji.
Na si pia wengine wakina Mkamba utuombee dua. Hiyo safari yetu anayoenda yeye anaenda ndefu, mimi naenda fupi. Utuombee yeye kama aenda Maka, mimi nikaishia Madina. Sasa utuombee dua angalau tufike vizuri, ili ya machachari ambao umetuombea basi Mwenyezi Mungu aweze kuyakubali. Tufanye kazi ya machachari hii ili Mungu sehemu ambayo tumebakisha basi tuweze kumaliza. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, nikuombe sasa usimame uhutubie hadhara hii, hatimaye pia na yale ambayo tumeyaomba hapa basi uweze kuyajibia. Asante, karibu sana.
Asante. Wahadhara, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Kidago, shehe wetu kutoka kule Kinya, huyu bwana amesema Kinya, mashehe walioko hapa wote, wageni wote waalikwa, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mlola na eneo hili la Hondelo, mashehe na hadhara hii, mimi sasa ni wakati wangu, naomba niendelee. Nianze kwa ustazi. Leo umepata baraka ya kwamba wewe ni shehe Ashraf. Sasa ile habari ya ustazi, sasa ustazi iko chini ya shehe, si ndio? Kwa hiyo umepata baraka kwamba sasa wewe unatakiwa uende kuwa shehe. Katika hadhara hii kama mtendaji alivyosema, nasimama sasa kwa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya aliyekuwa mgeni wetu rasmi hapa, DC wetu wa wilaya hii ya Lushoto, ambaye mtendaji alielezea kidogo kwamba tulikuwa naye toka jana, tulikuwa tumeshaagana kwamba tuje mapema tuombe muda wa masaa mawili tupewe nafasi, alafu tuweze kwenda kwenye shughuli nyingine. Lakini asubuhi wakati nawasiliana naye ili tuweze kufika hapa, akasema amepigiwa simu na mkuu wa mkoa, anafika saa 4 kukagua kule ambako makamu naibu waziri mkuu atapita kesho. Akaniambia nifike hapa kwanza nimwakilishe, lakini nimuombee radhi kwa kutofika, kwa kuwa alikuwa na nia, na kweli alikuwa na nia ya kufika. Lakini sasa yeye ni mgeni kwa wilaya ya Lushoto. Aliniuliza pale mahali pana umbali gani, nikamwambia takribani kilomita 40 kutoka Lushoto. Sema siwezi kwenda hata kama shughuli inaanza saa 3 alafu niwahi kurudi saa 4. Kwa hiyo naomba uniombee radhi, lakini niwakilishe. Niwakilishe maana yake nini? Yale yatakayosemwa, yale yaliyosomwa kwenye hii taarifa nimpelekee. Lakini nianze kuzungumza kwa vijana ambao leo hapa walikuwa wana, mnaita nini? Kaswida. Wamewaburudisha kila mmoja, lakini wanaonekana kwamba wamefundishwa wakaiva, wamefanya kazi nzuri. Nilikuwa nawasikiliza mashehe walioko huku na shehe wetu kutoka kule Kenya alikuwa anatingisha kichwa hapa na naye anawafuatiliza. Kwa maana mlichokuwa mnakifanya ni kitu sahihi na mnafanya kile kinavyotakiwa na kimemuingia. Vile vile nilikuwa nawasikiliza mashehe wengine hapo nyuma wanasema hawa vijana wako vizuri. Wale waliokuwa wanapiga filimbi wapo, inaitwa filimbi ile na, nini? Nai. Na wenyewe wamefundishwa wakaiva vizuri. Hongereni sana. Shehe wetu, shehe kutoka Dar es Salaam, Shehe Kidago, mlezi sasa wa ustazi wetu, amesema mambo mengi hapa, ametushukuru. Lakini naomba na mimi niseme sisi tumetekeleza ahadi moja, lakini si kwa nguvu zetu sisi, ni kwa nguvu za Allah Subhana. Kwa kweli tumefanya kazi hiyo kwa kuwa tulikuwa tuna nia ya kutekeleza ahadi, lakini pia huyu kijana, pamoja na kwamba diwani alikuwepo, kijana Ashraf ana bidii sana. Amekuwa akinipigia mara kwa mara. Yaani wakati mwingine ukimpokea kama kuna jambo hujaliweka sawa, kama kwa kuwa mambo ni mengi, lazima umwambie umefikia wapi. Lakini niombe hadhara hii, kama alivyosema shehe huyu kiongozi wetu kutoka kule Kenya, naomba tuige mfano wake. Jambo lolote, ahadi yoyote ama kazi yoyote usipoifanya kwa moyo na kwa ari na kwa kuipenda, hiyo kazi haiwezi kufanikiwa. Lakini amesema huyu shehe huyu kutoka Kenya kwamba kijana huyu aombewe na awe wa mfano. Na mimi niseme kama DC mwakilishi wake, lakini kama mwenyekiti wa halmashauri, ndugu yenu mtu wa Lushoto, vijana igeni kwa vijana wanaofanya vizuri. Nina uhakika hata kama anawafadhili, kwani kwa mfano angekuwa hizo pesa anazopata angekuwa anaziponda kule Dar es Salaam, nani angejua? Hakuna, si ndio? Maana yake ni kwamba kama amekumbuka nyumbani, leo hii amejitahidi kile kidogo anachopata na wale wafadhili wanaompa, amejenga nyumbani msikiti kwa faida ya ndugu zake. Igeni mfano huo na fanyeni mambo mengine kwa juhudi, na Mungu anavyobariki ataendelea kuwabariki. Mashehe hao wanavyoomba wanawaombea na vijana wengine. Lakini mimi niwashukuru sana wa mashehe. Jambo wanalolifanya ni kumtia moyo, lakini ni kuwatia moyo na vijana mlioko hapa kwamba ukifanya vizuri wazazi watakurizia, lakini watu wanaokuona, wale watu wanaoishi na wewe wataendelea kukuombea kwa Mungu ili uendelee kubarikiwa, lakini uendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo baraka zinakuja pale unapojitahidi na pale unapofanya vizuri. Kwa hiyo jifunzeni kutoka kwake vijana mlioko hapa, lakini fuateni nyuma yake na nyinyi mfanye vizuri. Na kwa yoyote ambaye anaenda kutafuta huko lakini hasahau nyumbani, huyo anabarikiwa sana, kwa sababu atawakuta wazazi wale walioko, atawafaidisha ndugu zake kwa kile alichokipata. Kwa hiyo lazima aendelee kubarikiwa. Wapo vijana wengi, wengine wanawezekana wamefanikiwa sana zaidi ya Ashraf, lakini hawakumbuki nyumbani, wako huko. Tena mzazi akipiga simu anaiangalia mara mbili mbili, hataki kuipokea, maana anajua labda anataka kutakiwa heri, lakini yeye anajua hapa naambiwa shida. Sasa kama shida ya mzazi wako hutaki iwe shida yako, wewe wa nani? Lakini tumeambiwa hapa kwamba baba yako na mama yako wakifurahia, wakaendelea kufurahia kile unachokifanya, basi hao Ni miungu wa hapa duniani na Mungu analeta baraka zaidi. Limesemwa neno hapa kwamba unaweza ukawa na 10,000 ikawa bora zaidi kuliko mwenye 100,000. Mimi naomba niwaambie hilo ni kweli, na alichokisema shehe ni sahihi kabisa. Kwa nini? Unaweza ukawa na 10,000 ikakusaidia kwa mambo bora, lakini ukawa na 100,000, kila ukiifanyia hesabu kwa maradhi ulio nayo ama matatizo ulio nayo haitoshi. Lakini 10,000 unaenda dukani unanunua kitu cha nyumbani na chenchi inabaki. Nani hapo ana nafuu? Mwenye 10,000 ana nafuu, maana yake anaiona na chenchi anayo. Lakini mwenye 100,000 kwa kuwa hana baraka, ana matatizo. Wale wa vijana wanasema matatizo kibao, kwa maana kila ukifanya hesabu, shida hii naiondoaje, laki haitoshi. Kwa hiyo ni heri mwenye 10,000 ambayo ina baraka kuliko mwenye pesa nyingi ambazo hazina baraka. Hilo lichukueni na tuendelee kulifanyia kazi. Ni mafundisho mazuri sana. Niende hapa kwenye shukurani. Tumeshukuriwa, lakini mwaka jana tuliahidi nikiwa na Mheshimiwa DC Kalisti Lazaro kwamba tutakuwa tumetekeleza ahadi mbili. Ya kwanza kubwa kabisa ni ya barabara, lakini ya pili ilikuwa swala la umeme kufika maeneo haya. Swala la barabara tumeweza, ingawa haijakamilika vizuri, bado ina kazi ya kuigredi na kuigonga ikae sawa. Inaendelea, itafanyika, itakamilika. Lakini swala la umeme pia tumeendelea kulishughulikia kwa kuwa sasa meneja wa TANESCO kuna bajeti anaendelea nazo. Kuna mpango wa serikali wa kupeleka kila kitongoji umeme na ndio unaoendelea kwa bajeti zilizopo. Kama mmeona kuna maeneo mengine tayari wameshapeleka, lakini kwa special case ya eneo hili tumezungumza na manager, alishafika diwani kupita maeneo haya, hajafika. Aha, basi tukumbushane afike ili waje wapime, waendelee na bajeti ya eneo hili. Nirudie yale maneno ya shekhe kwamba insha Allah Mungu akipenda mwakani tukifika hapa hatutumii tena jenereta, lakini mwakani mwezi kama huu naiona kama mbali, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na tutakavyoweza kusukuma, kwa sababu binafsi hatuwezi, basi Mungu atutengenezee wepesi, kwa kuwa nia yetu ni nzuri, tulisukume jambo hilo, umeme ufike ufaidishe watu wanaotumia msikiti huu, lakini watu wanaoishi maeneo haya, kwa sababu umeme ni haki yao na wao ni Watanzania kama Watanzania wengine. Hilo tutalifanya, ni ahadi, lakini tumuombe Mungu aendelee kutubariki na aendelee kutupa afya na uzima na kutekeleza hizo ahadi, kwa sababu ahadi unapoitoa basi ni deni, na sisi Mungu atujalie tulilipe. Lakini Mheshimiwa Diwani Bwana Sheikh Ashrafu, basi usichoke kule kuendelea kukumbusha, usichoke kwa sababu hujaisahau nyumbani, hujasahau Hondero. Kwa hiyo usisahau na usiendelee, usichoke katika kukumbusha hilo, na sisi tutatekeleza kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kuna swala hapa msikiti upo, kuna watoto 80 wanatoka maeneo mbalimbali, lakini liliombwa swala la kujenga bweni, ikiwezekana wakae hapa hapa. Sasa kiserikali kuna vitu vingi, sijajua hao ni wale waliomaliza shule ya msingi, hao waliomaliza sekondari, hao ni wapi, lakini taratibu za bweni zinahitaji wale ambao elimu ya msingi wamemaliza. Ni imani yangu kwamba watu hao watakuwa wamemaliza elimu ya msingi.
Jambo hili kila nikiangalia watu wapo, lakini jambo hili limeelekezwa kwa Mheshimiwa DC na mimi ni mwakilishi. Lakini ningeshauri sana hadhara hii, jambo hili tusilianze sasa hivi, ili tuweze kupata pesa za kutosha milioni 160. Ningeshauri nilifikishe kwa DC, tushauriane namna ya kulifanya, ili sasa tukishauriana na Sheikh Ashraf na Mheshimiwa Diwani tuone tuwatafute watu gani, tukitoka nao hapo siku hiyo tujue kwamba milioni 160 zinapatikanaje. Lakini nikianza hapa nikapata milioni 5 ama 10, lakini nikafika kwa DC nikamwambia tumepata milioni 5 ama 10 kwenye milioni 160, maana yake tumeshafanya kazi alafu hatujafika lengo. Kwa hiyo niliomba nifanye hivyo ili sasa unapotumwa unafikisha. Ukifikisha mnakaa, mnajadili, mnashauriana, halafu mnatengeneza jambo ambalo litafaa na litaleta manufaa. Sijajua Sheikh Ashraf kama ninaeleweka hapo. Umenielewa vizuri? Viongozi wangu nimeeleweka vizuri? Lakini katika hilo mashehe mlioko hapa, mtakapopata huo mwaliko niwaombe murizie na mfike. Tumekubaliana utakapofika kile kidogo utakachokitoa kwa moyo kina baraka kuliko kikubwa ambacho hakijapatikana. Basi kama nimeriziwa hilo, niendelee kuzungumzia jambo lingine, lakini washukuru kwa kunirizia. Nimeshazungumzia swala la umeme, nimezungumzia ile habari ya harambee, kwa hiyo na lile swala la bweni. Mwisho nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Sheikh Ashraf lakini na kamati yake nzima kwa kuendelea kutukumbuka na kuendelea kutukaribisha kwenye hadhara hii kuja kuungana na Waislamu wenzetu tulioko hapa kwenye dua hii. Basi Mungu apokee yale yote ambayo yameombwa na yale yote ambayo watu wanakusudia yale yaliyo mema na kama mashehe walivyoomba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Mbona tunamswalia mtume kwa uvivu namna hivyo na unyonge, wakati sisi kuhusiana na mtume ni jambo kubwa sana kumswalia. Sallallahu ala Muhammad. Sasa hivi tunawashukuru viongozi wetu wote wa dini na serikali, lakini na wote waliohudhuria katika hadhara yetu hii tukufu ya kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwaombe wote tuliohudhuria turidhike wakati huu kwa viongozi wetu wa dini na serikali waende kuuzindua msikiti, lakini hapo hapo wametuomba ruhusa kwa majukumu waliokuwa nayo waweze kurudi katika hayo majukumu. Sote turidhie wauzindue msikiti, na hapo hapo tunawashukuru viongozi wetu wa dini na viongozi wetu wote wa serikali na wazee wetu wote wa Hondero na wanakamati wote wa maandalizi ya hadhara yetu hii na madaris na walimu wote mliohudhuria na ujumbe wote uliotoka Dar es Salaam katika taasisi ya Ahbabi Rasul kwa ujumla wake wote tunawashukuru ndugu zangu. Hadhara haijafikia mwisho, wazee watakwenda kuzindua msikiti na kwa ratiba zao na majukumu yao tutawaomba tuwape ruhusa, wametuomba hivyo.
Na sisi tutaendelea inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-mushrikun. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina wa ala ansari sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina wa ala dhurriyyati sayyidina wa sallim tasliman kathira.
Kamilisha, kamilisha, kamilisha Sheikh. Nakuomba, nakuomba. Hapana Sheikh, kamilisha, kamilisha Sheikh. Allah. Mzee basi mmoja tule Fatiha inshallah tukamilishe kwa dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya man waffaqa ahla al-khair lil khair wa a'anahum alayhi, waffiqna lil khair wa a'inna alayhi, waffiqna lil khair wa a'inna alayhi, waffiqna lil khair wa a'inna alayhi. La tahrimna khayra ma 'indaka bishar ma 'indana fadlan wa ihsanan wa judan wa imtinanan. Allahumma hdina wahd bina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma hdina wahd bina waj'alna sababan liman ihtada.
اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اجعل هذا الفتح فتحا للخير، فتحا للعلم، فتحا للبركة، فتحا لكل خير يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وآله. الله ما صل على مادي وآله. الله أشارع شارع أحمد ودين ما بدا به. الله ما صل على عليه. الله بدل جمال المصطفى كبدر في كماله. الله صل على جليل جليل جاء بالهدى
Kwangu endelee.
الله اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. الله
Mpenzi mtazamaji, ni kijiji cha Hondolo kilichopo Mlalo huku Lushoto, ni kilomita 40 kutoka Lushoto mjini. Ngoja niongee na mwenyewe musika,
بدل جمال
Ustazi Ashraf, neno moja kwako leo, lengo lako limetimia la kufungua msikiti. Hebu elezea furaha yako kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nina furaha kubwa sana kwanza kuwapata walezi wangu Sheikh Yusuf bin Kidago, kumpata Sheikh Said Ali Hassan pamoja na viongozi wengi wa serikali akiwemo mwenyekiti wilaya, lakini pia na wazee wangu wengi mbalimbali ambao wamehudhuria katika jambo hili. Msikiti huu tumechukua muda mfupi sana kuujenga, lakini ikiwa leo hii ndiyo tumekamilisha na kufungua msikiti huu, wallahi nina furaha kubwa sana. Lakini kupata wazee wangu ambao wanaonlea wanasimamia jambo hili kufunguliwa msikiti huu na Sheikh Yusuf bin Kidago akiwa na Sheikh Said Ali Hassan. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana, furaha ambayo haina kifani. Furaha ambayo haina kifani, ni furaha kubwa sana kupata ufunguzi wa msikiti ambao umesimamiwa na Sheikh Yusuf bin Kidago na Sheikh Said Ali Hassan. Kwa kweli ni furaha kubwa sana ambayo haielezeki.
Kujenga msikiti juu ya mlima huko, usijengwe chini kule.
Kilichonipelekea kujenga msikiti juu ya mlima, kwanza katika mlima huu wako Waislamu wengi ambao wana mahitaji ya msikiti. Kwa hiyo ikanipelekea nije kufanya jambo hili kwa sababu ni sehemu kwanza ambayo ndio waliozaliwa wazee wangu na ndio sehemu ambayo umezaliwa. Nikaona kwamba wasipate shida ya kufanya ibada isipokuwa tufanye sehemu ambayo watafanya ibada kwa amani.
La kwanza nashukuru kwa ufunguzi wa msikiti hapa Handei Hondelo Mlola Lushoto Tanga. Kwa hiyo hii ni shukrani kubwa mno na nashukuru mno zaidi. Haya, asanteni kwa hilo.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni Musa Kasimu ambaye babake wa Ashraf Mimi ni babake wa Ashrafu. Huu kijana wakati namtoa kwenda Kenya, mimi nilikuwa nafikiria sana kwamba huyu mtoto nitamsomesha kweli, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kijana kawa mtirifu na kawa hakuwa na wasiwasi, kinachopatikana anaridhika. Alhamdulillah, akaendelea vizuri na akaenda Kenya akarudi, shehe yake tukaonana naye, tukawa tunaendelea naye kwa muda.